10 years later, hallelujah. Nikakuwa natembea, nilikuwa na pikipiki KMCZ. Hallelujah. Nikafika mahali kwa njia kwa lami, mvua ikakuwa mingi sana. Nikasimamisha pikipiki. Hallelujah. Nikasema nisimamishe pikipiki hapo kwa njia, niende nijikinge hapo mvua ipungue. Hallelujah. Wakati nilisimamisha pikipiki hivi kabla nishuke, gari ilitoka mbele yangu. From nowhere ikaroll. Hallelujah. Na ikavunja vunja pikipiki ikamaliza. I was on this other side, ilibidi nikimbie nivuke lami this other side. I came out safe. Bwana Yesu asifiwe. And last Monday also, Bwana Yesu asifiwe. As I was driving to the work, nikafika somewhere kwa njia, kulikuwa na accident. Na pia mimi nikagongwa heavily. Bwana Yesu asifiwe. But I came out safe and sound. Hallelujah. And that's why I stand here to testify of the goodness of God. Hallelujah. God is so faithful, people. Brethren, God is so faithful. When he purposes that you will live, you will indeed live. Bwana Yesu asifiwe. Gari ilibondeka, hata nilikuwa na simu, nikaitafuta karibu 10 minutes. Sikuwa najua nini kinaendelea. But after that, I thank the Lord, everything is safe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio huyu. I'm standing here to testify of his goodness. The Bible tells us in the book of Psalms chapter 118, verse, I think it's 19, that you shall not die, but you shall live to declare the goodness, the mercies of God upon your life. Hallelujah. Today we are sharing about faith that comes by hearing. Hallelujah. Imani ambayo huja kwa kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi watu husikiza muziki. Unapata tu asubuhi mtu ameamka tu na ka worship kake polepole, anakasikiza akideclare toward the day. Hallelujah. Mwingine naye anaamka kusikiza patanisho. Hallelujah. Mwingine naye anaamka kusikia nini? Vitina ya ploti. Hallelujah. Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. Hallelujah. Let us read from the book of Romans chapter 10, verse 14 to 17. The Bible tells us in verse 14 that how then will they call on him in whom they have not believed? Watamuitaje yeye ambaye hawajamwamini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati mtu anakuwa na changamoto, unasikia anaanza kuita wai mama. Haleluya. Kwa sababu imani yake iko kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamini Mungu, utasikia akisema Jesus. Praise be to the living God. But the Bible tells us that how shall they call on him yet they have not believed in him? Bwana Yesu asifiwe. It continues to tell us that, and how shall they believe in whom yet they have not heard? Bwana Yesu asifiwe. It means that you will not believe before you hear.
Hallelujah. And how shall they hear if they have not been preached to? How shall they be preached yet they have not been called? Oh, acha tusome hii maneno pole pole. Naanza kuparaphrase sana. How they shall they call on him whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a what? A preacher. Endelee bwana. Acha niendelee na version yangu basi. Kama media team wameamua kulala. Brother, ensure that somebody who is there is conversant enough, because we want to save on time. We may not have the whole day to learn. The Bible tells us, how then will they call on him whom they have not believed? How will they believe in him whom they have not heard? And how will they hear without a preacher? Verse 15. How will they preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach good news of peace, who bring glad tidings of good things. Verse 16. But they didn't all listen to the good news. For Isaiah says, Lord, who has believed in our report? So faith comes by hearing, and by hearing the word of God. So faith comes by hearing, and by hearing the word of God. Allow me give you some light here. The Bible tells us that before you believe, you need to hear. That's why it says that, how shall they believe if they have not heard? And before you hear, you need a preacher to tell you what you want to hear. And that is the good news. And that preacher should be sent by God. Hallelujah. Not just every preacher, but one sent by God. That is the report you need to believe. And that's why Isaiah says that shall they believe our report? Faith comes by hearing, and by hearing the word of. So faith in God will only come when you hear the word of. Hallelujah. Ukiamka asubuhi kusikiza umbea, utajazwa na nini? And out of the abundance of the heart shall the mouth speak. Bwana Yesu asifiwe. And this word that you are listening to is called a seed. Bwana Yesu asifiwe. And Jesus explains to us that there is a sower who went to plant seed. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniruhusu niende polepole sana, kwa sababu you need to hear this word. Hallelujah. And after you hear, you will need to act. Because hearing alone is not enough. Many at times people will hear circumstances. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ataona hali yake ni ngumu sana, ataanza kuisikiza. Akishaona hali imemtosha, ataamua kujitia kitanzi ama aamue kuhama.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasikiza marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wako wanasema nini? Alafu tabia zake zitaungama ama they shall be aligned vile marafiki wake wanataka. Bwana Yesu asifiwe. And that's why the Bible tells us that bad character corrupts good morals. Bwana Yesu asifiwe. Then others will hear finances. Yaani mtu akisikia ako na pesa, yeye haambiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hata anakataa kupangikwa, anasema sisi hatupangwangwi kwa sababu anaona ako na kachange kidogo kidogo. So sometimes people will listen to finances. Hallelujah. Those are the voices that shall be speaking unto you. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasikiza hofu, fear. Mtu anakuwa tu amejazwa na uoga kila wakati, anatembea katika hofu. Praise be to the living God. Wengine watasikiza yaliyopita ama tajiriba. Anakuambia sisi tumeishi Bwana. We have experience. We know these things. Hiyo ni sauti inayomnenea ya the past. But which voice are you choosing to listen to? All these voices shall be there. But faith comes by hearing this voice. And by hearing that voice, you receive faith. So when you believe, when you choose to hear tradition, you shall have faith in tradition. When you choose to hear the word of God, you shall have faith in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. When you choose to listen to your friends, then you shall have faith in your friends. When you choose to listen to environment, hallelujah. Luke chapter 8. Luke chapter 8. From verse 4, the Bible says, when a great multitude came together, and people from every city were coming to him. This is Jesus. He spoke a parable. Verse 5, the Bible says, a farmer went out to sow his seed. He sowed, and some fell along the road, and it was trampled under by foot, and the birds of the sky devoured on it. Other seed fell on the rock, and as it grew, it withered away, because it had no moisture. Other fell amid thorns, and the thorns grew with it and choked it. Other fell on a good ground, and it grew, produced 100 times as much of fruit. And he said these things, and he called out, He who has ears, let him hear. Aliye na masikio, acha na asikie. Biblia inatuambia kuwa mpanzi akaenda kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni Yesu anaeleza katika hadithi zake moja. Akasema ya kuwa mpanzi alienda kupanda. Wakati alienda kupanda, kuna mbegu aliyoachilia kwenye njia. Na wakati aliachilia hii mbegu kwenye njia, hata haikumea kwa sababu ililiwa na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuwa kuna mbegu iliyoanguka kwenye mawe ikamea, lakini ikafanya nini? Ikafa, ikadhoofika kwa sababu ilikosa nini? Ilikosa mizizi, ilikosa maji. Kuna mbegu ingine ambayo ilianguka kwenye miba, ndiyo ikamea, ikatoka chini kwa nguvu, lakini kwa sababu majirani wake walikuwa wabaya, wakaja wakaidungadunga na miba ile ikafa. Na kuna mbegu iliyoanguka kwenye shamba la rutuba. Haleluya.
Ambayo ilimea na ikatoa mazao mara 100 zaidi ya hiyo iliyopandwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Kiswahili changu kinateleza unielewe. Haleluya. Ni kwa sababu tunataka tufanye nini? Tuelewane. Tulisema tutaenda pole pole pole. Tumesema ya kuwa mbegu ni neno la Bwana. Haleluya. This word you are hearing is what we are calling the seed. And this seed is responsible for development of faith. Hallelujah. Now, wewe ndiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiyo shamba. Kuna ile shamba iko njiani ambayo inasikiza neno. Let me not say it myself, but let us read. Is there teaching without reading? For you to teach, you must read and you must understand. Hallelujah. Verse 11 of chapter 8, the Bible says, now the parable is, the seed is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Those along the road are those who hear. Haijasema wewe ndio shamba. Lakini sasa nakwambia wewe ndio shamba. Those along the road are those people who hear, and the devil comes and takes the word away from their heart, that they may not believe and be saved. Because we know that salvation comes by believing. So those who will hear the word, and the devil takes the word away, hallelujah, so that they are not saved, are equated to a seed planted by the roadside. Yaani wakisikia watu wakihubiri hili neno wanasema, hawa wachungaji wanakuanga tu hivyo. Si ulisikia Mwiru, ukasikia sijui nani, ukaona sijui. Those are the people the devil has taken them captive. Wamefanya wafungwa wa shetani, kwa sababu wanaposikia neno wanakuwa na resistance to the word. Hata kabla hiyo word imee kwa moyo yao, kabla watafakari hili neno, wanakuwa already wanalioppose that, hey, si uliona ule mchungaji fulani alishikwa wapi? Hey, ulisikia ule mwingine alikuwa anatumia maji? Hawa watu wanakuanga tu hivi. Those are the kind of Christians who are equated to the seed that was planted along the road. The Bible tells us that it was trampled on, ilikanyagwa kanyagwa kwa sababu haikudhaminiwa. Kama wewe ni Mkristo ama wewe ni mtu ambaye hauamini neno la Bwana, umelinganishwa sawasawa na mbegu iliyopandwa kando ya njia, kwa sababu hili neno linakanyagwa kanyagwa, pengine linatoa mara elfu, mara 100, lakini kwako linauliwa na nini? Na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. You have allowed the word not to be planted in you. You don't want to experience the power of God in your life. Yaani umeshikiliwa, inaitwa a stronghold. The prince of the air has taken you captive. And the other Sunday we were saying that you have authority, but you don't want to exercise your authority. Umefunikwa macho, na Biblia inasema walio na masikio na wafanye nini? Hasa unasikia kama unataka. Hallelujah. If you want, then you will hear. If you don't want, hata tuanguke chini, Tuangushana hapa miereka, tuombee watu waanguke, tupige mipira watu waanguke. You will not hear that word because you are blinded. Umefunikwa. Ni kama umechukua headphones umeweka kwa masikio, unatembea njiani yenye iko na magari na unafikiri uko safe. Wewe umelinganishwa sasa na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati sauti itatoka nyuma ya gari itakuja ikubonde, wewe ukufe kwanza, halafu sisi tukwambie rest in peace. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So these people, hao wenye wamelinganishwa na mbegu iliyopandwa kando ya njia, hawa ni watu wenye hawapendi neno. Hawa ni watu waliofungwa. Kuna hii mbegu ingine ambayo imepandwa kwenye mawe. Bwana Yesu asifiwe. Imepandwa kwenye mawe. Biblia inatuambia these people, when they receive the word, they hear. They receive it with joy. But they have no roots. Yani, wakati unasikia watu wakihubiri, unasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa kanisani hata paka unasimama na kiti unaanza kutembea nayo because of the joy of the word. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio kwanza kusema wakati unasikia mhubiri ananena, ananena, unasema receive. Yeah, preach preacher. Yes. Hallelujah. Lakini hilo neno you are not practicing it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you don't have a what? A foundation. You don't have the roots for you to grow. Hallelujah. Hebu niekee mbegu hapo. Niekee mbegu. Hii TV inaonyesha? Eh? Inaonyesha tu jina yangu. TV imesikia shockwaves. Hallelujah. Achana nayo. Wakati unapanda maharagwe, wakati unapanda maharagwe, hii maharagwe huwa inaanza kumea tu, haihitaji mchanga kumea. Science will tell you that for germination to occur, soil is not required. It only requires some moisture. Hallelujah. So hii mbegu ikafanya nini? Ikapandika. Wakati ilipandwa, ilipandwa kwenye mawe. So ikamea ndio, lakini haingeenda juu kwa sababu haina mizizi. Ndio ina mizizi, lakini hiyo mizizi haina mahali pa kufanya nini? Pa kuenda. So that is one Christian who hears the word, he rejoices in the word, but he cannot, kwa sababu hana foundation kwao. Hallelujah. Hajadili na miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umeokoka, unakuja kanisani, lakini kwenu mngali mna practice ushirikina. You are still strongly holding on tradition. Yaani hata ukijifungua mtoto, wanaenda wanafunga kitu ingine hapo kwa kiuno. Wanasema hii ndio huwa inalinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu zingine zinaanza kuongea katika maisha ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mama, sijasema umefunga kitu. Hallelujah. That is what I'm speaking about. Yaani hauna mizizi kwa sababu penye umetoka you have not dealt with your foundation. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja tu kanisani kwa sababu watu wamekuja. Hata kwenu kuna kanisa. Hallelujah. Lakini hamjashughulikia maneno ya nini? Ya wokovu. Those are the Christians who are likened to the seed that was planted on a rock. Rock yenye si foundation, rock yenye ni mawe. Ilichoma. Hallelujah. Yaani kwenu mpaka mngali ile yenye First Peter 1:17 inatuambia The useless ways that were handed over to us. Wewe hujakubali your redemption that we are being told that is given to us by Jesus Christ. You are still holding on those useless ways, those corrupt ways that were handed over. Yaani wewe unaoleka, unaambiwa, hey, hapa kwetu kuna mgeni anafanya nini? Anakuja. Njoo ukareceive nini? Mgeni. Unaambiwa sisi tunakuwa na mali huwa tunapitisha from generation to generation. Ndio unakuja kanisani lakini uko na kakitu kwa mfuko. Na tukisalimia nayo mtu unakuwa na bahati. Ndio wewe umeokoka unaenda kanisani, lakini ukitaka kwenda safari unaambia kijana wako, wewe enda gate ukuja tukutane, wewe wa kwanza, kwa sababu tukikutana na kijana wewe unakuwa na bahati. Hiyo ndio Wakristo hao wanaolinganishwa na neno lililopandwa kwenye mawe. Ndio lilimea ukasema haleluya, lakini halikukusaidia kwa sababu haukuwa na msingi. Praise be to the living God. And faith shall come by hearing, and by hearing the word of God. Yaani wewe umeamua utasikiza tradition. Tukisema tuombe wakati tunaenda safari, wewe hauombi. Unasema kijana wewe tangulia. Ukiona nakuja ukuje mbio nisikutana na mtu mwingine wa kwanza. We were culprits. Sisi ndio tulikuwa tunaambiwa wewe tangulia alafu ukuje. Hallelujah. Nilikuwa naambiwa wewe enda hapo gate, ukiona nakuja ukuje mbio tukutane. I'm one of them. Tulifanyiwa hivyo. But we chose that we are not going to go with those empty ways. We cannot carry over those empty ways to the new generation. Bwana Yesu asifiwe. You hear about trouble. You develop faith. But when trouble comes, huwezi stahimili kwa sababu huna mizizi. Unaambiwa forgiveness. We teach about forgiveness. Lakini wakati unakwazika, unasema wewe tutasameheana tu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Those are the people who are likened to the what? To the seed planted on stones. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa patience. Wewe ukisubiri siku mbili tatu, unaamua hapana, acha tu niende kwa mganga, atanionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa tuamini kwake Mungu, shida inatokea, unaambia ai, hapana, acha tuangalie huko kwingine. Si kuna mtu huko huwa anaona, acha niende kwa ile kanisa ingine. Huko watu hupakwa mafuta na maneno inakuwa sawa. Wewe ukisalimia tu mchungaji umepona. Hallelujah. Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. So if you don't hear the word of God, then your faith will not be true. Hallelujah. There are this kind of Christians who are likened unto a seed planted in thorns and bushes. Hawa Kristo, Biblia inatuambia what fell among the thorns. These are those people who have heard, and they go their way, but they are choked with cares, riches, pleasures of world, and they bring forth no fruit. Yaani wewe ni Mkristo, uko kanisani, umesikia neno na hata unalijua neno, unatembea katika neno, but now where you are, it does not allow you to practice the word. Your environment is corrupt. Bwana Yesu asifiwe. You have grown in thorns. When you try to bear fruit, the thorns starts pricking you. It means that your environment is poor. You are walking with the wrong people. You are living at the wrong place. You are Talking with the wrong people. Yaani wewe ni Mkristo lakini unataka tu ukae na walevi, eti wewe utaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hao wanatoa chupa yao wanamwaga kwenye glass, wewe unasema mimi nitakunywa soda. Wewe una receive simu, hao wana top up, unakunywa bila kujua. Hiyo ndio kudungwa dungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutega, wanakuwekea mitego mbele na nyuma ili ukafanane nao. Ukishaanguka wanaanza kuambia, si tulikuambia hii Ukristo huwezi enda nayo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni Wakristo wasio dhamini kutembea na Wakristo wenzao. Brothers and sisters, the Bible tells us that what association has light with darkness. Bwana Yesu asifiwe. Ask your jirani, what association? What waulizi? Hii Kiingereza haieleweki. Ask your neighbor, what association has light with darkness? What relationship? Mahusiano gani inayo giza na mwangaza? Have you ever seen light mixing with darkness? Wherever there is darkness, then light comes. Immediately, darkness disappears. And darkness will never outdo light. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku giza imefunga nuru. Dawa ya giza ni nini? Ni nuru. Hallelujah. These are the people who allow the situations to speak louder than the word in them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the environment is corrupt, they shall allow their situations to speak louder than the word of God. The word of God says that you shall be the head and not the tail. Now you are the tail. You don't want to soldier forward. You are saying that, mimi nimekubali tu ikuwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea tu kukubali. You can't profess faith. Hallelujah. You cannot become the head if you are accepted to be the tail. Hallelujah. You can be the tail now, but give it time. Soldier on. Focus to being the head. Bwana Yesu asifiwe. We are told that if you are obedient, you shall eat the goodness of the land. Na wewe hujavuna mema ya huu mji na bado umesema tu iko sawa. Hallelujah. Unakuja hapo umekesha, umeomba na unarudi unalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Fanya kitu. Hallelujah. Hallelujah. If you are seeing me, wave unto me. Hallelujah. Kataa hiyo hali. Let your situation not speak louder than the voice of God. Hallelujah. Let your pressures and pleasures not speak louder than the word of God. In this situation, what does the word of God say? Katika hii hali, Bwana amesema nini? Hallelujah. Social standards. Yeah? Yaani ukiona tu watu wanavaa nguo imeraruka raruka, wewe ni Mkristo lakini unaamua tu acha pia mimi nivae yenye imevaa nini? Kwa sababu mimi ni Jen. Hallelujah. Pleasures and pressures are speaking louder than the call in you. Bwana Yesu asifiwe. Do not conform any longer. The Bible knows that you have been conforming. And that's why It says, do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by perceiving things in a different way, by renewing your mind. To renew your mind, it means that you will start seeing things in a different perspective, in a godly perspective. Renewal, or rather transformation, does not come wakati unanunua nguo mpya. Eti sasa mimi ni wa klasi nyingine. Eti umenunua tu kasuti ka 3,000. Eti umenunua Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanadamu ni wa kushangaza. Eti wewe umeenda ukanunua kasuti ka 10,000, unakuja kututisha tisha nako, eti wewe umekuwa wa klasi nyingine. Eti juu umesalimia rais wakati alikuwa anapita akikampaign, sasa hutaki kusalimia watu wengine, eti sasa uko na upako. Renewal of your mind is what is needed. Bwana Yesu asifiwe. Sio kubade eti ukikuwa na kasimu kenye kanaweza piga kamera ka zoom usome hapo, sasa wewe umekuwa klasi nyingine. Those are the people who are likened to the seed that was planted in the thorns. Hallelujah. Kwa sababu hawakuleta matunda. Yaani walipanda mbegu ikakuja, ikafika wakati wa kutoa mazao ikanyauka. Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells us blessed is the man. Hallelujah. Psalms chapter 1. Nipe hiyo. Blessed is the man who does not walk in the way of the sinners. I want it word by word. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Praise be to the living God. Yaani penye watu wako wenye si wa Mungu, wewe hutembei nao. Blessed is that man. He standeth not in the way of the sinners. Kuna njia inayojulikana kuwa njia ya wenye dhambi, wewe hutembei hiyo njia. Or he does not sit in the seat of the scornful. Who are these people called the scornful? The scornful inaitwa watu weshenyenye. I told you that I'll use all languages. Hakai kwenye barazani ya watu wenye mizaha. Kuna watu kazi yao ni mizaha. Niwaambie mmoja anaitwa Eric Omondi. Kazi yao ni nini? Lakini hujiruhusu kukaa kwenye nini? Kwenye baraza le wenye mizaha. Verse 2. But his delight is in the law of the Lord. Bali furaha yake iko katika sheria ya Bwana. Na katika hiyo sheria ya Bwana yeye hutafakari usiku na mchana. Mstari wa 3. Yeye ni sawasawa na mti uliopandwa kando ya kijito cha maji, ambacho huleta matunda kwa wakati wake. Majani yake hayanyauki, bali lolote afanyalo hufanikiwa. Ukitaka fanaka katika yale mambo unafanya, lazima uzingatie Zaburi, ambapo haukai kwenye vikao vyenye mizaa, hautembei katika njia ya wasioamini.
Bwana Yesu asifiwe. Haushiriki meza na wasio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yako ipatikane kwenye sheria ya Bwana. Haleluya. Kisha Biblia inatuambia ya kuwa kila ufanyalo litafanya nini? Litafanikiwa. Many at times, what makes us not to succeed is what we do after we hear the word. Hearing alone is not enough. You must hear. After you hear, you believe. After you believe, you act. Hallelujah. I'm finalizing. Lakini nilisema tuende polepole. Hallelujah. Sijui kama iko maana niongelee hili shamba lenye rutuba, kwa sababu kila mtu anajua shamba la rutuba lililopandwa mbegu. One denominator about this parable is that the seed was the same. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu iliyowekwa kwenye njia, ingine ikawekwa kwenye mawe, ingine ikawekwa kwenye miba, na ingine ikawekwa kwenye shamba la rutuba, ilikuwa moja, lakini mazao ilikuwa tofauti. Ya njiani haikuzaa, hata haikumea, ilikuliwa. Walikula. And that's why Biblia inatuambia we have to know the seed and the bread. Let me not talk about that. Hallelujah. But it is well explained. When you eat the seed, wakati watu watakuwa wanavuna, utakula nini? Hallelujah. So the seed number one that was planted by the roadside haikufanya nini? Haikumea. Kwa hivyo hakukuwa na matunda. Biblia inatuambia ya kuwa utawajua kwa matu. Utawajua kwa matu. So your KPI as a Christian ni nini? Your key performance indicator. Nini inaonyesha you are performing very well? Hiyo ndio tunaita key performance indicator. Your key performance indicator ni matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mbinguni Biblia inatuambia ya kuwa kila mtu atafanya nini? Atatuzwa kulingana na matunda ya kazi ya. Msifikiri tukienda mbinguni kila mtu atapewa the same price. Hapana. Kuna wenye watapewa self contained, kuna wenye watapewa single room, kuna wenye watapewa mansion, na kuna wenye watapewa estate, kulingana na matunda ya kazi yako. Haleluya. Na kuna wenye hawataingia. Bwana Yesu asifiwe. So we are saying that the word that was planted on the good soil is what gave 100 times. Hallelujah. In fact, more than 100 times. In this case, you are the soil. What kind of soil are you? Bwana Yesu asifiwe. What kind of soil are you? Wewe ni shamba ya aina gani? Wewe ni shamba njia? Wewe ni shamba mawe? Wewe ni shamba miba? Ama wewe ni shamba yenye rutuba? Ask your neighbor, what kind of soil are you? Niulizie, niulizie, niulizie na uniambie amesema nini. Hallelujah. What kind of soil are you? The Bible tells us in the book of Joshua, chapter 1, verse 8, that this book of the law shall not depart from your mouth, and you shall meditate upon it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. Hiyo ndiyo shamba yenye rutuba. Bwana Yesu asifiwe. Romans Chapter 10, verse 17. It tells us, so then faith comes by hearing. Hallelujah. So faith comes by hearing, and by hearing the word of God. So then faith comes by hearing. Tell your neighbor, so faith comes by hearing, and by hearing the word of God. So there is no faith without hearing the word of. There is no faith. That faith that comes by hearing and not hearing the word of God is not faith. If you want to profess faith, you must hear the word of God. Praise be to the living God. And that's why we are being told that is, if any man has ears, let him. If any man has ears, let him. Hata sikuwa najua ile neno hear na ear zinafanana. Na hapa tunaonea moja iko na H, ingine haina, the rest zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. If any man has ears, let him. He said to them, take heed to what you hear. That is Mark chapter 4, verse 23 to 24. Verse 24, the Bible says, he said unto them, take heed. Bwana Yesu asifiwe. Yaani makinika na yale ambayo unasikia. Take heed to what you hear. With whatever measure you measure, it shall be measured to you. Bwana Yesu asifiwe. And more will be given to you who hear. And more shall be given unto you who do what? Wasikizaji watapewa mingi kuliko wanena. Hallelujah. So when you hear this word and put it in practice, hallelujah, you are likened to a house that is built on a rock. Hallelujah. Because when the storms come, when the wind blow, hallelujah, when the floods come, your house shall not do what? Shall not crumble, because it is built on a rock. But when you hear this word and you fail to put in practice, you are likened unto a builder who built his house on sand. Because when the wind blew, the storms came and the floods, great was the fall. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Yeah. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba, nitaimba sifa za Baba mbele ya watu
Wote.
Nitaimba sifa zako
Mbele ya watu wote.